Tulikuja kufanya ziara na mheshimiwa mkuu wa mkoa wangu hapa. Baada ya kusikia kuna watu fulani walitangaza bomoa bomoa ambayo sisi hatuifahamu. Tukawaambia hakuna mtu atakayekuja kubomoa hapa. Sasa nimetaarifiwa kwa wananchi wa Kigogo, kuna watu wanapita pita kule wanakusanya hela kwa wananchi. Wanawaambia wananchi ya kwamba hizi hela ni za kulipa mwanasheria wa kuwatetea ili msibomolewe. Kweli sio kweli? Na baadhi ya watu ni viongozi. Sasa nataka niwaambie, sina mchezo na kazi yangu. Sina mchezo na nini? Kuna watu wananichezea. Wale wote waliokusanya fedha za wananchi na wanaowatisha wananchi kwamba watakuja kubomolewa, na wanatumia hicho kigezo kama njia ya kujikusanyia pesa, na baadhi yao ni wenye viti wa serikali za mtaa. Ninawapa masaa 72. Ninawapa masaa mangapi? 72. Wawe wamerudisha fedha zote walizokusanya. Kigogo oye! Narudia tena. Kuna watu wanapita pita huko, wanawatisha wananchi kwamba watabomolewa, na wanakusanya hela kwa wananchi kwamba wanakwenda kuwatafutia mwanasheria wa kuwatetea. Mimi ndio mwakilishi wa rais kwenye wilaya hii. Hakuna atakayebomolewa. Na hao wanaosema wanataka kuwabomolea wananchi wanachangisha pesa, nawapa masaa 72. Warudishe fedha zote walizokusanya kwa watu. OCD, kutoka kwa mtendaji wa kata, naomba upate ripoti baada ya masaa 72. Wakishindwa kurejesha fedha hizo, kamata wote, tia ndani, pandisha mahakamani. Kigogo oye! Wakishindwa, kamata, tia ndani, wapandishwe mahakamani. Hatutaki watu watuchezee kwenye kazi yetu. Kigogo oye! Kigogo oye! Nirudie. Kigogo oye! Unajua kuna watu wa puzi puzi, hawataki kufanya kazi, wanataka kuwanyonya watu maskini wanaofanya shughuli zao. Sasa taarifa hizi ninazo muda mwingi, nilikuwa natafuta timing nzuri, na hii sasa ni timing nzuri. Nawapa masaa 72 kutoka sasa, fedha zote walizokusanya kwa kina mama, kwa wazee, nyumba kwa nyumba, ya kuwadanganya watu kwamba watawatafutia mtu wa kuwatetea wasibomolewe, wakati huyo mtu wa kuwatetea ni sisi serikali. Watu hawa nawapa masaa 72 warudishe fedha zote. Huo ni wizi kama wizi mwingine wa wananchi, na wanawapa hofu wananchi wangu, na wanakwenda mbele zaidi, wanasema mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa amewadanganya wananchi. Sasa hawa watu nawapa masaa 72. Tena nimewaheshimu sana. Baada ya masaa hayo, OCD nataka watu wote wakamatwe, hata kama kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Na wakisha kurudisha hizo fedha, wakirudisha hizo fedha, waniandikie barua ya kuomba radhi kwa makosa walioyafanya. Kigogo oye! Dhulma, dhulma, dhulma ni jambo baya sana. Na mimi siwezi kuendelea kuwa mkuu wa wilaya kama wananchi wangu wanadhulumiwa.
Mheshimiwa Diwani na Naibu Meya, jambo hilo lisimamieni. Majina yao nayo mpaka kiasi cha fedha walichokusanya ninacho. Hilo jambo linafanyika kwenye kata ya Kigogo, na wanaotishwa ni hao wanaokaa karibu na bonde. Lakini nitume salamu kwa yule anayewatuma. Kuna mtu anawatuma. Kuna bwana mmoja alikuwa mkurugenzi pale Kinondoni, akafanya mambo ya hovyo sana. Huyo ndiye anayewatuma. Huyo ndiye anayewatuma na anawaambia mtapata misaada kutoka nje ya nchi. Taarifa hizo ninazo. Sasa mwambieni yule bwana kwamba na yeye siku zake zinahesabika. Aiache Kinondoni iendelee salama, asitufuate fuate. Zama zake zilishapita, aliyoharibu ameharibu, ameondoka, atuache na Kinondoni yetu. Yule bwana mnamjua, yule alikuwa mkurugenzi, yule anaitwa nani? Mimi sijui, mnajua nyie. Kigogo oye! Hakuna atakayewaletea fedha kutoka nje ya nchi, wanawadanganya.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.